Jambo mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia siku ya leo ya Julai 22, 2026. Uko nami Penda Gatoni. Baadhi ya mashuhuda wa tukio la moto uliotokea usiku wa kuamkia leo jijini Mwanza wamepongeza hatua za vyombo vya usalama kuzima moto huo ili usienee katika maeneo mengine, huku wakiomba uchunguzi wa kina kuhusu matukio hayo ambayo yameanza kujitokeza mfululizo. Moto huo umeanza kuzuka kwenye ghala la kuhifadhia mizigo ya wafanyabiashara lililopo eneo la Kago Kauma, wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza.
Nimepata shida mimi mwenyewe, nimefika mara najiuliza kwamba labda hili tukio kilichotokea ni kwamba labda watu wanaamua kuchoma duka au kuchoma labda maduka yao, au watu wenye ufitina labda ndo wanaamua kutufanyia haya ili sisi tuendelee kuwa maskini. Sielewa chochote, kwa sababu na mimi mpaka natoa pesa yangu kuja hapa nani mjini, maanake iliniumiza, kwa sababu huyu ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu, tunaishi wote pamoja kirafiki. Mtu anaunguliwa hapa, huwezi kukaa nyumbani ukalala. Kwa ndio maana nikaja hapa ili kumuona nini ambacho kinaendelea. Basi.
Ni godown ambao ulikuwa limeshika moto ulikuwa ni mkubwa sana, lakini kwa sababu lilikuwa lina nafasi pande zote, tuliweza kulizingira kuhakikisha tunapambana na moto, na mpaka sasa hivi zaidi ya asilimia 90 ya moto tushaudhibiti. Tupo tunafanya kupoza na kuhakikisha zile mali zilizosalimika basi zisije zikaathirika tena. Lakini napenda kutoa rai kwa wananchi, unapoona moto basi hakikisha unapiga namba ya dharura 114, kwa sababu hizi taarifa zimeletwa na askari wetu wenyewe waliuona, lakini hapa naamini kuna walinzi, kuna majirani, kuna watu wengi sana. Kwa hiyo sisi tumeshatoka, ndio watu wanakuja na pikipiki kuja ofisini. Kwa hiyo hakuna haja ya kuchukua usafiri wa aina yoyote, piga namba ya dharura 114, tunafika kwa haraka.
Nichukue nafasi hii kuwapa pole kwa ajali hiyo, lakini vilevile na kuwatia moyo kwamba Mungu mwenyewe anajua, lakini vilevile wawe na moyo mkuu, Mungu mwenyewe atafanya kile anachokiweza. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwanza wale watoa taarifa ambao walitupa habari kwamba kuna ajali ya moto hapa, na haraka sana kwa ushirikiano na mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda, tukafanya juhudi za kuhakikisha eneo hili tunafika mapema na tunachukua hatua ambazo tumeshazichukua. Kwa hiyo vyombo vyetu vya zimamoto kwa maana kamanda wa mkoa, wa wilaya zote mbili Nyamagana na Ilemela, jeshi la polisi kwa maana kamanda wa jeshi la polisi mkoa pamoja na OCD wa Nyamagana na Ilemela, lakini vile vile jeshi la wananchi wote, kama ambavyo mnafahamu vyombo vyote vya usalama vimetimiza wajibu wake. Ndio maana utaona katika eneo hili kuna magari ya vyombo vyote vya usalama, kwa maana jeshi la zimamoto na uokozi, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, MWAUWASA, SGR, wadau wenyewe wananchi mbalimbali wameleta vyombo hapa kusaidia. Kwa kweli nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa ushirikiano waliotoa. Kwa kweli rai yangu ni tunaendelea kwanza kutoa elimu. Ukiangalia mji wetu namna ulivyojifunga, tunaendelea kuwaelimisha wafanyabiashara wachukue tahadhari za kujikinga na ajali za moto, kutengeneza miundombinu ya majengo yao, kuhakikisha hayapati madhara ya moto.
Meneja wa bandari ya Ziwa Tanganyika Edward Sylvester amefafanua umuhimu wa meli nne zilizozinduliwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mkoani Kigoma kwamba meli hizo zilizinduliwa zinufaishe kiuchumi mkoa wa Kigoma iliyopakana na ziwa hilo na Tanzania kwa ujumla, hasa kutokana na urahisishaji shughuli za uchumi.
Naitwa Edward Sylvester Mabula, ni meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika. Tuko katika furaha sana ya hii tukio kubwa ambalo limefanyika hapa Kigoma katika uzinduzi wa hizi meli nne za Kichina ambazo zimejengwa katika bandari ya Karema katika kusaidia upatikanaji wa vyombo vingi vya majini katika Ziwa Tanganyika. Kuna dhana ambayo naona nimeiona kwa baadhi ya watu kwamba hizi meli labda sio za serikali, ni za watu binafsi, lakini serikali inazinadi kama ni meli za serikali, lakini kimsingi labda tu ni swala la uelewa. Kuna baadhi ya watu wanashindwa kuelewa kwa sababu hizi meli sio meli tu. Kwanza lazima wajue kwa nini hiyo fursa hizi meli kujengwa imetokea. Meli zimejengwa Karema, bandari ya Karema ambayo kwa bahati mbaya sana ilikuwa haifanyi kazi vizuri, ilikuwa idle kwa sababu ya kufika kwake iko mbali takriban kilomita 110 toka Mpanda, lakini barabara yake ya kwenda kule ilikuwa haifikiki. Kwa hiyo kukawa kuna utendaji kazi mbovu pale, kwa maana kwamba hakuna mizigo mingi, kwa sababu Ya hiyo accessibility haifiki rahisi, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi mkandarasi yuko site, lakini katika tu mustakabali mzima kuona kwamba bandari ya Karema ambayo imejengwa kwa zaidi ya bilioni 47 inafanya kazi vizuri, serikali ikaona kwamba kuna haja ya kufikiria baada ya kuwa imeombwa na hii kampuni ya Wachina Zijin Mining Group. Zijin Mining Group ni kampuni kubwa sana duniani, ni ya sita duniani kwa madini, na ni kampuni ambayo ina madini mengi sana kule DRC Congo, hasa kwenye hospitali ya Manono. Kwa serikali ikaona kwamba ili kuona kwamba bandari ya Karema inaendelea kufanya kazi kama ambavyo imetegemewa, ritani yake iende vizuri, na kwa kugundua kwamba barabara yenyewe imeingia mkataba wa kujengwa ndani ya miaka 2, ikaingia mkataba na kampuni hiyo ya Zijin Mining kupitia kampuni yake ndogo ya Gold Voyage Logistics ya mkataba wa miaka 2 ya kujenga meli nne, na ni mkataba ambao hii kampuni inailipa TPA ni pesa nyingi zaidi ya dola milioni. Kwa hiyo utaona kwamba bandari imeendelea kupata pesa na of course serikali kwa upande mwingine kupata pesa kupitia hilo eneo. Hiyo ni moja ya faida moja wapo za zile kujengwa, kwamba bandari imeingia mkataba ambao inalipwa pesa zaidi ya dola milioni 1 ambazo sasa serikali itapata mapato.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Kaspar Mmuya ametoa wito kwa wananchi nchini kuacha kuweka lamination kwenye hati za umiliki wa ardhi, akieleza kuwa kitendo hicho kinaweza kuleta changamoto katika uhakiki na matumizi ya nyaraka hizo.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, hawa umewazuia kwamba wasiweke lamination. Sasa mimi tayari nilishaweka lamination, unanisaidiaje ili hati yangu iweze kufanya kazi kama ulivyosema?
Haya, mtaalamu wa ardhi, mpeni maiki huko, kamishna jibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa mujibu wa sheria ya upimaji, hati hiyo imeshaharibika, hivyo anapaswa kuwasilisha maombi mbele ya msajili wa hati kwa ajili ya kuandaliwa mutilated title deed. Hiyo imeshaharibika.
Hati ni hela, hati ni mali. Usiende kuweka nini lamination. Kama unapenda kuweka lamination, katoe photocopy hiyo original, kaitunze sandukuni vizuri. Hiyo nyingine unaweza kwenda kufanya lamination ambayo ni photocopy. Katika viwanja hivyo 645 waliokamilisha kumilikishwa na wakawa na hati ni watu 93 tu. Manake katika viwanja 15,460 vyenye umiliki halali mpaka sasa hivi ni viwanja 93 tu. Kwa hiyo wengine wote mpo kwenye maeneo hatarishi, muda wowote mgogoro wa kusema hiki kiwanja changu Peramiho na uhakika unaweza kutokea muda wowote ule. Kitakachokusaidia ni umiliki wa kiwanja hicho kwa kutumia dokumenti ya serikali ambayo sasa hivi ni hati ya umiliki wa ardhi. Msiende kuwanyanyasa na kuwafanya wawekezaji waliotafutwa kwa kutumia diplomasia kubwa sana wakaleta fedha ndani ya nchi yetu kwa kwenda kuvamia maeneo ya wawekezaji waliopata kihalali. Mwekezaji anakuja, amepata taarifa mzuri, amekuja amefuata hatua zote, amepata maeneo yaliyopimwa, anapewa na hati, anaanza kufanya shughuli za uwekezaji. Nyie mnaenda kuvamia maeneo ya wawekezaji ambayo wamepata kihalali. Kama maeneo yamepangwa, yamepimwa na yamemilikishwa, wewe ukienda kufanya shughuli ndani ya eneo ambalo limemilikishwa, wewe kwa jina la kizalendo kabisa utaitwa wewe ni mvamizi.
Ili kuepuka migogoro, tuzingatie sana zoezi la upimaji wa ardhi. Ukipima ardhi, si rahisi mtu akakuingilia, si rahisi mtu akafanya jeuri, hata kurithishwa kunakuwa rahisi zaidi. Kwa sababu sisi wote tutapita duniani siku moja, lakini huwezi kurithisha shamba ambalo hata anwani haipo. Lakini kama kuna hati ile, mjukuu na kitukuu na kitukuu wataendelea kurithi bila matatizo.
Kimsingi wananchi wameitikia kama tulivyoongelea, watu karibu 527 walipata elimu. Elimu imetolewa vya kutosha. Wananchi hawa wanafahamu maana ya ardhi, wanafahamu faida ya umiliki wa ardhi, Lakini wanafahamu faida ya hati miliki na madhara yake. Wanajua kabisa ukiwa na hati unaweza ukakopa, ukiwa na hati unaweza ukamchukulia mtu dhamana, lakini ukiwa na hati unaongeza umuhimu na ile usalama wa miliki yake.
Mmoja wa wafanyabiashara katika soko la Machinga Complex jijini Dodoma ameibua kilio kuhusu kudorora kwa biashara, akieleza kuwa ukosefu wa wateja pamoja na mzunguko mdogo wa fedha umeendelea kuathiri shughuli za wafanyabiashara wengi ndani ya soko hilo. Akizungumza mbele ya msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa wakati wa ziara yake ya kutembelea soko hilo, mfanyabiashara huyo amesema hali ya biashara imekuwa ngumu kwa kiwango cha kuathiri mapato ya wafanyabiashara, huku baadhi yao wakilazimika kukaa muda mrefu madukani.
Mheshimiwa, hela ziko wapi?
Ndio. Hela.
Hela ziko wapi? Hela hamna. Hela hamna, unakaa biashara unasinzia. Unasinzia hivi, yani hela hamna, hela ziko wapi? Kwani mzunguko hamna? Kwani mzunguko wa hela?
Unafanya biashara gani?
Mimi nauza biashara ya viatu.
Viatu. Ah, okay.
Na uwezo ukapendeza bila kuvaa viatu.
Umejaribu kufanya biashara zingine?
Biashara
Maana nikimwangalia dada hapa, yeye anauza chakula, yeye mwenyewe kanona hapa, usi unamwona?
Sawa. Na chakula mheshimiwa, mtu hawezi kulala njaa. Hata kama kukopa anapiga mzinga tu, lakini lazima atakula.
Kwa hiyo ukiona viatu pengine imekuwa ngumu kidogo, unajaribu na biashara nyingine.
Sasa unajua kwa mazoea, unaweza kusema nikiacha pale sehemu nyingine nitakufa kabisa.
Ukapotea kabisa. Fanya ka utafiti kidogo, alafu
Lakini hapana mheshimiwa, mwaga hela.
Tumwage hela ziwepo mitaani.
Ake mwaga hela. Hela hamna, mwaga hela.
Asante, shika.
Soko limelemewa.
Jenge mengine.
Soko limelemewa. Yaani soko limelemewa. Yaani hapa sasa unavyoona ni vurugu mechi tu. Kila unakoangalia watu wamejaa hivi, lakini utakuta wamejaa tu wateja, wafanyabiashara, wateja hamna. Sababu soko limekuwa hivi, limejaa watu. Na biashara hamna. Sasa hela sio ziko wapi? Nikuulize swali.
Hilo tumelichukua, tunakwenda kujenga masoko mawili makubwa.
Mheshimiwa.
Sisi pia wakati tunaliweka hili soko tukaweka mifumo mbalimbali. Humu mna kamera, humu mna maji, mna huduma za umeme na zingine, kuna ulinzi na vitu vingine vingi vinaendelea humu ndani. Hatukutegemea kwamba kungekuwa na watu wengi kwa kiasi hiki, kwa sababu wameongezeka. Sasa tunaongeza masoko mengine na changamoto zilizopo ndani ya soko tutazitatua moja baada ya jingine. Serikali ikishawekeza mabilioni mengi namna hii, matarajio ni kwamba tutaendelea kutumia hizi fursa. Najua mara ya kwanza niliwaambia mapato ya halmashauri ni shilingi trilioni 1.1. Mapato ya mwaka jana yaliongezeka zaidi. Huu mwaka tuliomaliza, mapato ya halmashauri yamefika shilingi trilioni 1.9. Trilioni 1 na bilioni 900. Manake 10% yake ni shilingi bilioni 19 ambazo zinakwenda kwa vijana. Sasa ukipiga 5% yake, manake ni nusu ya bilioni 19, karibu shilingi bilioni 8. Hizi zitakwenda kujenga miundombinu uwezeshi kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo serikali inafanya haya yote kwa ajili ya kutoa fursa kwa vijana kufanya biashara, wapate kipato. Naomba kurudia, vijana, twendeni tukatumie fursa hizi tutengeneze pesa. Tumsikilize mtu anayekuelekeza kwenda kupata pesa, sio mtu anayekuelekeza kutumia pesa zako kumpatia yeye. Hiyo ndio tofauti. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kujenga miundombinu kwa mabilioni mengi. Ni fedha nyingi. Wakati mwingine mkisikia mikopo inaongezeka ni kwa sababu serikali imejielekeza kuwawezesha wananchi kufanya shughuli zao wapate kipato. Mkipata kipato mtalipa kodi, mkilipa kodi tutalipa madeni. Ndivyo uchumi unavyokwenda. Kwa hiyo vijana, nendeni mkatumie fursa ili tuweze kutengeneza uchumi wetu. Asanteni sana.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mara imegawa bidhaa mbalimbali zilizokamatwa zikiingizwa nchini kwa njia za magendo katika eneo la Sirari wilaya Tarime kwa taasisi za serikali zikiwemo magereza na halmashauri ya wilaya Tarime.
Leo tuko hapa eneo la Sirari, mpaka wa Sirari OCBP. Tumekuja kwa ajili ya zoezi maalum la kugawa bidhaa mbalimbali ambazo zilikamatwa baada ya kuingizwa nchini bila kufuata taratibu za kiforodha. Tumegawa magogo, mchele, simenti, sukari kwa wanufaika mbalimbali ambao wameteuliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya kunufaika na bidhaa hizo. Tuko hapa pia kama kielelezo cha kuendelea tu kuwasihi wananchi kwamba wanapokuwa wakiingiza bidhaa zao ni vyema wakafuata taratibu za kiforodha ili kuepuka kupata hasara za kupoteza bidhaa zao na hivyo kupunguza mitaji yao. Na pia tumekuwa tukisisitiza swala la kufuata taratibu za kiforodha kwa sababu forodha ni lango ambalo linasaidia kwa ajili ya kulinda usalama wa walaji, kwamba bidhaa zinapoingia nchini Zinahakikishwa kwamba zipo salama, lakini pia kuna masuala ya kiusalama, lakini zaidi sana pia bidhaa zinapoingizwa nchini bila kufuata taratibu za kiforodha, kuna hatari ya kutokuwa na ushindani ulio sawa kwenye soko. Kwa hiyo nimekuwa tukiomba kwamba wananchi wazingatie sheria na taratibu, na pale ambapo wanapokuwa hawajui ni vizuri wakawasiliana na ofisi zetu za TRA ili tuweze kuwapatia taratibu kabla ya kuingiza bidhaa zao. Kwa hiyo tuko hapa kwa kutoa rai tu kwamba sisi kama TRA tutaendelea kufacilitate biashara, lakini zaidi sana kwa si wananchi waendelee kuzingatia sheria na taratibu katika kuingiza bidhaa zao nchini ili kuepuka hasara ya kupoteza bidhaa zao na mitaji yao. Tunaamini kwamba kuna wananchi ambao bado wanapita mipakani, wanapita vichochoroni, lakini nitoe rai kwamba ni hatari sana, kwa sababu kwanza wanaweza wakakamatwa na kwa namna hiyo kupoteza mitaji yao, lakini pia hata bidhaa wanazoziingiza wanakuwa na uhakika kama ni salama. Lakini tunapokuwa tukipitia kwenye mipaka ambayo ni sahihi, kuna idara ambazo zitathibitisha usalama wa bidhaa hizo, na kwa namna hiyo wananchi kuweza kuzitumia bidhaa wakiwa na imani kwamba ziko salama. Ya TRA kama taasisi ambayo pia inaendelea kuwekeza kwenye swala la mifumo ya kidigitali, tumekuwa tukiweka matangazo mbalimbali na taratibu mbalimbali kwenye website yetu ya TRA, lakini pia kwa sasa kutokana na kuanzishwa kwa mfumo wa TANCIS, sasa hivi ni rahisi sana kwa mfanyabiashara kuweza kuingiza bidhaa zake nchini bila kuhitaji kuwa na muda mrefu wa kusubiri. Kwa kutokana na mazingira hayo, sasa mazingira yamerahisishwa sana tofauti na zamani, na mtu anapoingiza bidhaa zake apate ucheleweshaji wowote ule, kwa sababu sasa mifumo ipo wazi na mifumo inazungumza.
Kwamba magendo yamekuwa na madhara mengi sana. Miongoni mwa madhara ya magendo ni watu kupoteza mitaji, lakini pia magendo yana athari pia ya kuja kuharibu kabisa jamii, kwa sababu kuna magendo mengine yanaweza kuingia ambayo pia hayafai kwa matumizi ya binadamu.
Natoa wito kwa wananchi wanaozunguka kwa hapa Tarime kwamba wafuate taratibu, kanuni, sheria za forodha ili waweze kulipia, walipie kuingizia serikali mapato, waache kutumia hizi njia za panya.
Watu wasiokuwa na uwezo wa kuweza kununua mbolea. Tumepata mifuko 26, tunajua kwamba heka 26 zitapata, na hapo uzalishaji utaongezeka na vile vile tutazalisha kwa tija na tija itaongezeka.
Mchimbaji mdogo wa mgodi wa Igalula uliopo wilaya Nyang'hwale mkoani Geita amemwomba waziri wa madini Anthony Mavunde kuangalia uwezekano wa kupunguza mzigo wa kodi unaowakabili wachimbaji wadogo, akisema kuwa umekuwa ukiwalemea katika shughuli zao za kila siku za uzalishaji.
Waziri, mimi ni ombi na ombi hilo linaelekea kwako moja kwa moja. Tunapokuwa tunachimba maduarani, kodi zinakuwa ni nyingi sana. Yaani kodi hizo ukichimba aidha mifuko 1000, serikali wanachukua asilimia yao, ni jambo la heri kulipa kodi. Halmashauri wanakuja wanachukua asilimia yao, ni jambo la heri. Wakishachukua kodi, idadi ya mifuko unaanza kushusha mwaloni kwa ajili ya kufanya process ili upate dhahabu. Ukishamaliza kusaga, watu wa kijiji tena wanakuja wanachukua kodi, ambapo tayari serikali imeshachukua kodi yake. Tukimaliza hapo, tukisomba kwenda planti, tukimaliza process yote, tukienda sokoni kuuza mali, serikali tena inachukua kodi. Ni jambo la heri kulipa kodi. Halmashauri wanakuja tena kuchukua kodi. Sasa halmashauri wamechukua kodi huku mlimani maduarani, tumekubali kabisa bila shida. Kwenye huo mzigo ambao mimi nimeshalipia kodi kila kitu, wanakuja tena huku wanachukua kodi, na serikali hivyo hivyo. Ombi langu kwako, sisi ni vijana tunajitafuta. Kushusha mifuko takriban 1000 lazima utumie karibia milioni 50, milioni 70. Ukiniangalia mimi na kipato kweli cha kuingiza kwenye kazi zaidi ya milioni 70? Jibu ni hapana. Ombi langu, kwa sababu wewe ndo mlezi wetu sisi wachimbaji wadogo wadogo, naomba ulibebe hili na kulifanyie kazi, uone namna ya kutupunguzia kodi.
Kama ni halmashauri wanakuwa hawapo, tulipe serikali kuu, alafu serikali kuu itajuana na watu wa halmashauri. Ni jambo la heri ili mtupunguzie kodi.
Hoja wakina Misana waliileta kwetu juu ya utitiri wa tozo. Mimi nimesema hivi, nikija kwenye wiki ya maonesho ya madini pale Geita, Misana kiongozi, nitaomba wewe na Kabuo nikusanyieni kwa uwakilishi wadau wote wa sekta madini. Nitamwomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa pale, nataka tujifungie mimi na ninyi siku moja. Suluhisho lipo, nataka tukubaliane tu. Kwa sababu gani? Unajua unatozwa mawe, unatozwa kule, sababu mnaifahamu, sitaki kuisema hapa, lakini tuna uwezo wa kulitibu hilo. Tukubaliana mimi na ninyi, na mimi suluhisho ninalo na nitakwenda kuwapunguzia adha hii kwa kiwango kubwa sana, tukikubaliana wote kwa kauli moja, kwa sababu hapa lengo ni mapato ya serikali yasipotee. Kama kuna njia ya kuyafanya yasipotee, tunafuta hizi zingine zote hapa katikati, tunatunza hiyo ambacho unakisema ndugu yangu. Lakini sitataka nifanye maamuzi mimi, nataka tukae mimi na ninyi tushauriane. Tutatenga siku nzima, utakuwa ni mjadala mrefu sana, siku nzima nitawaambia ya kwangu, mtasema ya kwenu, tukutane katikati, tutafute suluhisho. Naamini tutatoka na jambo siku hiyo, au sio? Nafasi tukae, nishaifikiria hiyo na nimeona tunawaathiri sana kwa kweli, lakini tu kwa sababu ya mapato ya serikali. Lakini sisi tuliopewa dhamana lazima tutoke nje ya box, tufikiri kwa niaba yenu njia nzuri ambayo haita waathiri, bali tukubaliane tu. Yukuli pamoja mwanangu, au sio?
Ni hayo yaliyojiri katika upande wa habari kwa siku ya leo. Asante sana kutenga muda wako kutazama na kusikiliza habari hizi. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Pendo Goton.